Kutokea mjini Johannesburg, Afrika ya Kusini, mwishoni mwa juma hili, Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza kwamba kundi la mataifa yanayochipukia kiuchumi yani BRICS linatarajia kupokea wanachama wapya sita, ikiwa ni pamoja na Saudi Arabia, Falme za Kiarabu yani UAE na Irani mwanzoni mwa mwaka 2024. Lakini mpaka sasa mtazamaji, tayari takriban nchi 40 duniani zimeonyesha nia ya kutaka kuwa wanachama, huku nyingine 23 zikiwa tayari zimetuma maombi yao. Na wanachama wa BRICS wao wamekubaliana kwa pamoja kulipanua kundi hilo kwa kuongeza wanachama wapya zaidi katika kundi hilo la mataifa ambayo yanachipukia kiuchumi duniani. Na hapa mtazamaji, wacha ni kukumbushe historia fupi kuhusu kundi hili la BRICS ambalo ni umoja wa mataifa mbalimbali ambayo yanachipukia kiuchumi duniani. BRICS iliundwa ili kutafuta njia za kuleta mageuzi katika taasisi za fedha za kimataifa kama vile IMF pamoja na World Bank, yani Benki ya Dunia, ili kuwa na sauti kubwa ya uwakilishi kwa mataifa ambayo yanaibuka kiuchumi. Lakini kufikia mwaka 2014 mataifa ya BRICS tayari yalianzisha benki mpya ya maendeleo ya NDB ambayo ilikuwa tayari na fedha takribani USA dola bilioni 250 ili kuyasaidia mataifa haya ambayo yanaibuka kiuchumi kupata mikopo na kuwezesha uchumi wao. Lakini katika mkutano huu ambao ulifanyika mwishoni mwa juma hili Alhamis Agosti 24 mwaka 2023 huko Johannesburg, Afrika ya Kusini, viongozi zaidi ya 50 kutoka mataifa yasiyo wanachama wa BRICS wao walipata pia nafasi ya kuhudhuria, akiwemo Rais wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye akiwa katika mkutano huo Rais Samia alisema ushirikiano wa BRICS na Afrika unatakiwa kujikita katika kufungua fursa ili kufikia malengo ya ajenda ya mwaka 2063 na malengo endelevu ya maendeleo SDG ambayo yanahusisha zaidi kuimarisha soko huru la Afrika. Rais Samia amesema BRICS bado inatoa nafasi ya kuja na mikakati ya haki na usawa katika kushughulikia masuala ya kiuchumi kupitia ushirikiano wake na bara la Afrika, ambapo pia Rais Samia ameongezea kwamba kuna haja ya kuimarisha Umoja wa Mataifa UN ili kuongeza ushirikiano wa mataifa katika masuala mbalimbali. Lakini pia amesema Tanzania kwa sababu hiyo ingependa kupaza sauti kwamba juu ya haja ya kubadilisha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kulifanya liwe na uwakilishi wa haki thabiti na linaloakisi haki na hali halisi za siasa za kijiografia na sasa katika mataifa mbalimbali. Lakini vile vile amesema matarajio ya Tanzania ni kuona kwamba masuala ya Afrika na kipaumbele vyake yanaendelea kuchukua nafasi kwenye mikutano ijayo ya BRICS, ambapo pia amesema Tanzania yenyewe inaunga mkono ushirikiano wa mataifa uliojumuishi. Lakini kubwa msikilizaji ni kundi hili la BRICS kuwa na takriban nchi 40 duniani ambazo zimeonyesha nia ya kutaka kuwa wanachama, huku 23 zikiwa tayari zimetuma maombi yao, ambapo wanachama wa BRICS wao wamekubaliana kuendelea kulipanua kundi hilo duniani ambalo linahusisha mataifa ambayo yanachipukia kiuchumi ili kuweza kuleta ushindani na masuala mengine katika masuala ya kisiasa na masuala ya kiuchumi, kuzisaidia nchi hizi ziweze kuwa sawa na mataifa mengine duniani. Jina langu ni Onesmo Milanzi na kukumbusha tu usisahau kusubscribe, lakini vile vile kuacha comment pamoja na kushare content zote kutokea Tupo Media. Kwa heri kwa sasa.